Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kikosi cha anga cha Urusi kimesema kimezidungua droni 11 za Ukraine zilizokuwa zinaulenga mji wa Moscow na eneo linalouzunguka mji huo. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema kuwa hilo ni moja kati ya mashambulizi makubwa kuwahi kutokea kwenye mji wa Moscow kwa kutumia drone. Sobyanin amesema hakuna uharibifu au wajeruhiwa wowote ambao wameripotiwa. Wakati huo huo, vikosi vya Ukraine vimesema vimeushambulia mfumo wa kujikinga makombora ya aina S-300 uliopo kwenye jimbo la Rostov kusini mwa Urusi. Uongozi wa jeshi la Ukraine umesema shambulizi hilo limetokea karibu na Novoshakhtinsk na kwamba mifumo ya S-300 ilitumika kushambulia miundombinu ya kiraia nchini Ukraine. Aidha, makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema kuwa hapato kuwa tena na mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine baada ya Kiev kulivamia jimbo la Kursk nchini Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kamandi ya jeshi la Ukraine imeanza kuwarudisha nyuma haraka wanajeshi kutoka karibu na kituo cha reli cha Vyimka katika Jamhuri ya Watu Donetsk iliyokombolewa na vikosi vya Urusi, ikihofia kuzingirwa kwa kundi lake la mapigano katika eneo la Seversk. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema Jumatano. Namnukuu, katika mwelekeo wa Seversk, kamandi ya kijeshi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine inajaribu kukwepa kuzingirwa kwa vitengo vyake baada ya vikosi vyetu kusonga mbele kwa mafanikio katika eneo la Ivano Darievka na kituo cha gari la moshi la Vyimka. Kamandi ya jeshi la Ukraine imeanza kuvuta kwa haraka kurudisha wanajeshi wake upande wa kaskazini magharibi, mtaalamu huyo wa jeshi alisema. Kamandi ya kijeshi ya Ukraine pia imepeleka vitengo vya ziada vya ufyatuaji risasi kwa jamii ya Zvanovka ili kutoa ulinzi kwa wanajeshi wanaorudi nyuma. Wakati huo huo, jeshi la Ukraine linafyatua risasi mbele ya vitengo vya jeshi la Urusi katika jaribio la kupunguza kasi ya kusonga mbele, mtaalamu wa kijeshi alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi hataleta Kiev mpango mpya wa amani wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine, lakini ataonyesha utayari wa New Delhi kuunga mkono suluhisho la amani. Robinda Sachdev, rais wa taasisi ya Imagindia ya India, anasema akitoa maoni yake juu ya mpango wa Modi. Namnukuu, sidhani kwamba Waziri Mkuu Modi atawasilisha mpango wowote mpya wa amani nchini Ukraine, lakini ndiyo ataashiria kwamba India iko tayari kuunga mkono utatuzi wa amani wa mzozo huo, Sachdev alisema. Kulingana na yeye, India inaweza kuchangia mazungumzo ya suluhu, lakini India pia inatambua kwamba hakuna nchi pekee inayoweza kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine. India ina urafiki mzuri sana na Urusi na pia ina uhusiano mzuri sana na Marekani, na vile vile India ina sura ya kimataifa ya nchi ya Gandhi na Buddha na kukuza falsafa ya njia ya kati katika maisha ya kibinafsi, uhusiano wa kimataifa na kanuni za moja kwa moja na za moja kwa moja, mchambuzi alisema. Sachdev anahakika kwamba ziara ya Modi nchini Ukraine inaonyesha nafasi inayokuwa ya India katika uhusiano wa kimataifa. Vile vile, taarifa ya waziri wa ulinzi wa Latvia Andris Spruds kuhusu nia ya nchi hiyo kutuma kundi jingine la ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa Kilatvia nchini Ukraine inathibitisha kuongezeka kwa nchi hii ya Baltic katika mzozo wa Ukraine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Katika maoni yake yaliyotumwa kwenye tovuti ya wakala wa kidiplomasia alibainisha, tunaona matamshi ya waziri wa ulinzi wa Latvia Andris Spruds kama uthibitisho wa kuongezeka kwa ushiriki wa jimbo hili la Baltic katika mzozo wa kijeshi nchini Ukraine. Rasmi Riga anaongeza mafuta kwa makusudi motoni na kuchochea upanuzi wa jiografia ya mapigano bila kuficha furaha yake mbaya kwamba silaha za Kilatvia zinatumiwa na serikali ya Volodymyr Zelensky kuwachinja raia na kupiga makombora miji ya Urusi. Kwa bahati mbaya, kwa kuzingatia hali halisi ya sasa nchini Latvia, hii haishangazi kwa kuwa duru za kisiasa za mitaa zinajumuisha karibu warithi wa kiitikadi wa Waffen ambao wana chuki kubwa kwa Urusi na wana nia ya kusuluhisha alama za kihistoria, aliongeza. Zakharova alisisitiza kwamba vitengo vya kijeshi vya Riga vitaongeza tu uchungu wa serikali ya Kiev bila kuathiri matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi. Vile vile Moscow itajibu sawia na hatua ya Washington ya kutuma makombora masafa marefu kwa Ukraine iwapo Marekani itafanya uamuzi huo. Mikhail Sheremet, mjumbe wa jimbo la Urusi na kamati ya usalama na kupambana na ufisadi, anasema. Yegor Chenev, naibu mkuu wa kamati ya Ukraine ya Verkhovna ya usalama wa kitaifa, ulinzi na ujasusi, alisema hapo awali kwamba mamlaka ya Kiev ingependa kupata makombora masafa marefu ya Jasmi Kutoka Marekani kwa ndege za kivita za F-16 ambazo zinaanza kuwasili nchini. Mamlaka za Marekani zinapaswa kukumbuka kwamba Urusi haipendezwi na kuongezeka kwa mivutano ya kijeshi kote ulimwenguni, lakini iko tayari kutoa jibu kwa vitendo vyovyote vya fujo. Kulingana na yeye, ikiwa Marekani itatoa makombora ya cruise Jasmine kwa Ukraine, moja kwa moja itakuwa mfadhili wa ugaidi na mashirika katika mauaji ya raia wa Urusi. Mwanachama huyo wa jimbo la Duma alisema kuwa katika muongo mmoja uliopita, Marekani imekuwa ikikiuka mara kwa mara sheria na kanuni za kimataifa, ikiingilia masuala ya ndani ya nchi huru mara kwa mara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanatumia ndege zisizo na rubani zikiwemo ndege za mrengo wa kudumu za kamikaze zisizo na rubani kuharibu vikundi vya jeshi la Ukraine katika eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Wanasema droni kama hizo zinaweza kubeba malipo makubwa na kuruka kwa umbali mkubwa. Uendeshaji wa droni kama hizo huharibu kila mara silaha na vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Moscow haitafanya mazungumzo na Ukraine baada ya shambulio la Kiev kwenye mkoa wa Kursk hadi adui atakaposhindwa kabisa, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema. Anasema kila kitu kilienda sawa baada ya wanazi mamboleo kutekeleza kitendo hiki cha kigaidi dhidi ya mkoa wa Kursk. Mazungumzo ya bure kuhusu amani ya ajabu ya upatanishi wasioidhinishwa yamekwisha. Sasa kila mtu anaelewa, hata kama hakuna anayesema hadharani, kwamba hakutakuwa na mazungumzo hadi adui ashindwe kabisa. Kwa maoni yangu, hatari, ingawa ni ya kinadharia ya nchi yetu, kunaswa katika mazungumzo wakati fulani ilionyesha sura yake, Medvedev alisema, akiongeza kwamba alikuwa anazungumza juu ya mazungumzo ya amani ya mapema na yasiyo lazima yaliyopendekezwa na jumuiya ya kimataifa ambayo iliwekwa kwa serikali ya Kiev. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi alitilia shaka matarajio ya mazungumzo hayo au ni matokeo gani yanaweza kutoa. Medvedev pia aligusia wale waliohusika na shambulio la mkoa wa Kursk, akitoa maoni yasiyofurahisha kuhusu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza. Anasema mwanaharamu mchafu mwenye sura ya kuchukiza na nywele za kimanjano zilizopasuliwa ambaye anatoka katika nchi ambako operesheni ya kigaidi ilitayarishwa hana haja ya kusherehekea. Nchi yake imefanya mambo kuwa mabaya zaidi kwa eneo la Ukraine ya zamani ambalo linalinda. Sasa kutakuwa na zaidi pesa zilizotupwa chini kwenye bomba, vifaa vilivyoharibiwa zaidi na majeneza mengi zaidi. Sasa waache watumwa wa Kiukraini walio na bahati mbaya wabusu mikono iliyojaa damu ya mabwana wao wa Anglo-Saxons, wanyanyasaji wanaowatesa, naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi alihitimisha. Vile vile vikosi vya Urusi vimeboresha msimamo wao wa kimbinu karibu na makazi ya Belogorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na kuanza kuwaondoa wanajeshi wa Kiukraine kutoka pande kadhaa, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Baada ya vikosi vyetu kuboresha msimamo wao wa kimbinu kaskazini magharibi mwa Belogorovka na Zolotaryovka, walipata fursa kufanya mashambulizi kwenye nafasi za wanamgambo wa Kiukraine kutoka pande kadhaa mara moja. Hii ilifanya hali ya uendeshaji kuwa mbaya zaidi kwa makamanda wa Ukraine na askari waliowekwa katika eneo. Marochko pia alisema kuwa kundi la wahudumu wa Kiukraine walilengwa wakati wa mzunguko karibu na Belogorovka na vikosi vya Urusi vikiwashambulia kutoka kaskazini na kusini mara moja. Kwa kweli hii imekomesha mzunguko wa askari na kuondoa wanamgambo waliojeruhiwa, mtaalamu huyo alisema. Sasa nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita. Kituo cha mapigano cha Urusi kimeikomboa jumuiya ya Zelanoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vile vile kundi la vita la Urusi la kaskazini limesababisha vifo vya takriban wanajeshi 100 wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.